Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Lavalava ameondoka ghafla sana katika record label ya WCB Wasafi, na watu wengi walitamani kufahamu wazi ni kwa nini Lavalava ameondoka ghafla tu katika record label ya WCB Wasafi. Ukiangalia msanii Diamond Platnumz hajataka kumzungumzia sana msanii Lavalava kama ambavyo alimzungumzia msanii Mbosso Khan na kudai kwamba ni kijana ambaye ameishi naye vizuri. Mbosso Khan ni kijana ambaye ni mnyenyekevu, ukiangalia ni kijana ambaye alikuwa anamheshimu kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana msanii Diamond mpaka dakika hii anampatia sapoti kubwa sana ya msanii Mbosso Khan. Na ukiangalia EP yake ambayo imetoka, msanii Diamond anahusika kwa kiasi kikubwa sana kwa namna ambavyo amempatia sapoti kubwa. Lakini ukiangalia msanii Lavalava ameondoka kinyonge sana katika record label ya WCB Wasafi, na watu wengi sana walitamani sana kufahamu huenda kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika record label ya WCB pamoja na msanii wao ambaye ni Lavalava. Lakini Lavalava yeye binafsi alizungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa kwa sasa hivi anatamani kujitegemea kimziki na wala hatamani tena kuwa chini ya record label yoyote, na ndio maana ameamua kutulia na maisha yake na wala hataki kabisa kujiunga na record label nyingine baada tu ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Lakini pia msanii Diamond na yeye alizungumza sababu hiyo hiyo kwamba Lavalava aliondoka katika record label ya WCB ni kwamba mkataba wake umefika mwisho, na alipoulizwa unaongeza mkataba au hauongezi, basi Lavalava aligoma na kudai kwamba haongezi mkataba wake katika record label ya WCB Wasafi. Sasa siku ya leo bana Baba Levo ameamua kuzungumzia swala hili wazi la Lavalava, ni kwa nini aliondoka WCB, ni kitu gani ambacho kimemsababisha hapati kabisa support ya msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia Lavalava ni msanii ambaye alikuwa hayupo karibu sana na msanii Diamond, yani yeye pamoja na msanii Diamond ni kama paka na panya, walikuwa wanakwepana, japokuwa alikuwa ni mtu na mwajiri wake. Sasa Baba Levo siku ya leo ndiyo ambaye ameamua kutusanua hili swala wazi kwamba msanii Lavalava ameondoka katika record label ya WCB Wasafi, lakini sio kwa amani. Sasa Baba Levo ndiye mtu ambaye ameamua kutuambia ukweli kwamba Lavalava aligombana na msanii Diamond, na sababu kubwa ya kugombana na msanii Diamond, basi unaambiwa Lavalava alikuwa akiwasiliana kwa siri sana na msanii Harmonize. Baada tu ya Harmonize kuondoka katika record label ya WCB Wasafi, basi ni kama vile urafiki wake na Lavalava ulikuwa bado unaendelea, licha ya kwamba ukiangalia Harmonize aliondoka kwa ugomvi na akagombana sana na msanii Diamond. Sasa Baba Levo anakuambia kwamba msanii Diamond hapendi sana usnitch, yani hapendi watu ambao wanakaa katika lebo yake au wanakaa katika media yake bado wanamteta huko nje. Sasa Lavalava alikuwa akiwasiliana sana na msanii Harmonize, na mambo ambayo walikuwa wakiyaongelea basi ni kuhusiana na msanii Diamond. Unakuta Harmonize anamuuliza taarifa zote ambazo zinahusiana katika hii media ya Wasafi, lakini pia katika record label ya WCB Wasafi, na Lavalava anampa taarifa zote na msanii Harmonize anampatia kiasi cha fedha kwa ajili tu ya kuweza kuitoa hiyo siri. Sasa Baba Levo anakuambia baada tu ya management nzima ya WCB kufahamu hilo swala kwamba Lavalava anatoa siri za record label ya WCB, basi msanii Diamond hakuhitaji tena kuongea maneno mengi sana, aliamua kukaa mbali na huyu kijana na akawatahadharisha watu wote ambao wapo katika lebo, lakini pia wengine pia wako katika media kwamba hautakiwi kabisa kuwa karibu na Lavalava. Na ndio maana kipindi hichi cha mwisho kabisa tumemuona Lavalava kwa takriban mwaka mmoja hajatoa ngoma yoyote, hajafanya audio yoyote, yani amekaa tu shagalabagala, haieleweki ni kitu gani. Kumbe baada tu ya kuonekana alikuwa ni snitch na anawasiliana kwa siri sana na msanii Harmonize, basi msanii Diamond alikasirika kweli kweli na kumshindwa kabisa kuendelea kumsaidia msanii Lavalava katika suala zima la kimziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.